Ah, karibu baba.
Oa vipi omboi?
Ah, barida.
Shega?
Atinta.
Dua?
Ah, baridi barafu baba.
Shega au vipi?
Safi. Hii hapa mwanangu tano. Oi, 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 oi. Oi mwanangu wewe.
Wasema nini? Hii miguu haijaja bure hapa. Nahitaji hiyo miwani uliyovaa.
Hmm?
Oa boy, mimi siongei mara mbili. Nikadiria au vipi?
Ha?
Oa maji marefu babu, tena ya bahari. Oa, mbona nipa vitu nusu nusu boy? Hiyo simu yako nitaiklia kwenye ada mwakani.
Ah, jamani, ada tena.
Oa tili tano. Usinipandishie kibezi. Nitaunganisha kwenye ada mtoto wangu neno mwakani.
Ha?
Oa vipi mamzuri? Nimependeza eh?
Ya, umependeza sana lakini sio ya kwako hiyo.
Kuona nizodoa au vipi? Hivi ningekuwa wale walambarips wanafanya ningekuwa HB zaidi eh? Ah, lakini mimi naona tusimpe tu. Mbona miwani mikali kiasi hichi?
Ah, amna, unajua ukimpa hii utakuwa umemsaidia sana kwa sababu haoni. Kwa mimi kama binadamu naomba tu umsaidie. Alafu kingine hapa sasa ndo umenionyesha kwamba wewe ni real gentleman. Ninaposema hivyo sio unanielewa? Mwanaume ngangari, mwanaume wa shoka.
Nganganga yani.
Yeah, yani hapo sasa yani nimekukubali.
Eh,
Asante sana kwa hii miwani. Alafu kuna kitu kingine nataka nikuombe. Hichi kitakuwa cha mwisho.
sawa.
Haya, nilikuwa nataka kuomba kitu. Unajua siku ile ambayo umekuja shule na mapanga, kiukweli haikuleta picha nzuri. Na hata kama hizi taarifa ikitokea labda mwalimu mkuu amesikia au namna gani vipi, kiukweli itatufanya tuingie kwenye matatizo sisi wote. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uende ukawafuate wale walimu mmoja mmoja, sio wote, mmoja mmoja, umwambie kwamba ile tukio ambalo lilitokea siku ile ilikuwa labda ni pombe au labda umevuta bangi na vitu vingine kama hivyo, ili tuweze kuweka mambo sawa.
Sawa. Kwa hiyo yani mimi nikawaombe msamaha walimu wako. Hivi kwa mfano yule mwalimu Niro yule atanionaje mimi?
Baby, unajua vitu vingine havihitaji hasira.
Yaani naweza weza vipi, nitaanzaje? Yaani kwamba niende tu nikasema oh, zilikuwa ni bange, nilikuwa nimelewa. Hapana. Mimi yani sikiliza, kiukweli mimi siwezi. Hivi unadhani watanionaje? Yaani kama yule Niro anavyoniogopa, yani nikitia tu mguu wangu ndani, yaani naweza hata kujikojolea ati leo nikasema nimesanda. Hapana.
Unajua mpenzi wangu, huo sio msamaha, yaani inaitwa kuepusha tu vitu vibaya kati yangu na wewe. Mimi niweze kusoma kwa amani na wewe uweze kuendelea na maisha yako kwa amani. So please usinikatalie.
Mimi siwezi. Kiukweli siwezi.
Unajua nini mpenzi wangu, vitu vingine havihitaji hasira. Na wewe kama mwanaume wangu, nishatoka kusikia hapa kwamba yeye ni mwanaume kamili. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie tu kwa hili.
Oh. Kwa shida kumuomba tu msamaha.
Hicho tu mpenzi wangu.
Yaani kuambia mimi nilivuta bange, nilikunywa pombe, hilo limeisha.
Eti jamani, ndio maana nakupenda wao.
Kafanya hivyo. Baridi
Basi tutaonana baadaye.
au sio?
Pole sana mpenzi wangu. Pole kwa ambayo yametokea jana. Najua sikupanga hayo yote yatokee, lakini yule pale ni baba yangu. Yaani baba yangu mzazi kabisa. Na hapendi kuniona nimesimama tu na wanaume. Na ndio maana unakuta wakati mwingine ana panic, anakuwa na hasira. Nafikiri unamuelewa yeye kama mzazi. Alafu na kingine, hiyo changamoto tayari nimeshaitatua. Nimeshamuelewesha kwamba wewe ni mwanafunzi mwenzetu tu na hakuna kitu kingine, kwa hiyo amenielewa. Na kuhakikishia kwamba amenielewa, nimekuletea hapa. Nimekuletea hapa miwani yako. Yaani usijali kabisa mpenzi wangu, hakuna tatizo lolote ambalo litakutokea tena, hata kusumbua.
Yenyewe. Mi baby, kwanza nianze kukushukuru sana. Yaani kuniletea hii miwani ni kama vile umenipa zawadi. So ningependa sana kukushukuru na natamani sana nikuahidi kitu cha kukufanyia mpenzi wangu ili ufurahi. Pia jambo jingine, umenipa miwani lakini kuna vitu viwili umesahau. Kuna simu na saa.
Makubwa. Kumbe kulikuwa na simu na saa tena. Hiyo hapo changamoto. Na kwa ninavyomjua baba yangu, hivyo tayari vishaingizwa kwenye ada. Kwa hiyo shukuru Mungu tu nimekuletea hiyo miwani yako, itakusaidia. Najua hiyo simu na saa au ni matatizo madogo sana kwako. Utayatatua mpenzi wangu.
Basi sawa baby, hata hivyo mimi nashukuru sana kwa sababu hii miwani ni kila kitu kwangu. Yaani bila hii miwani hata wewe mwenyewe siwezi kukuona pia.
Asante.
Msasi mwenzangu, kazi ulionituma imenisinda. Mwanao nimemuita amekuja, lakini maneno aliyokuwa ananiambia yamenisinda. Ananisarau mimi. Mimi sipendi sarau kwenye maisha yangu, mimi sipendi sarau. Kwa hiyo nimeona yule mtoto kuliko niche nimpige nimuumize bure, tulaumiane mimi na wewe. Nimekurutisha kucha kukwambia sitaki kazi yako tena. Samahani sana.
Oa, sikiliza nikwambie. Usije ukasubutu kumgusa yule mwanamke. Na ikitokea umekuja kumgusa, basi utakuwa umechochea moto ambao huwezi kuuzima. Oa, mimi nimekutuma kazi kweli, kama imekushinda acha kushinda. Mambo mengine hayakuhusu. Na usije ukaniingilia kwenye familia yangu. Unaweza ukaenda.
Sawa basi, mimi ngoja niondoke nisije nikongusa maharage jikoni matamaka nikugusa kazi.
Barida. Sema nini? Mimi kidogo nimeona wewe unajitambua kuliko hata yule mwenzio Nilo yule. Unajua anafuga tu ndevu mwalimu afu anashindwa kuwa smart ya chani. Ndevu zimekaa kama stili waya. Sema nini? Mimi siku ile nilikuwa sio mimi. Kwa nimeshapiga vitu vyangu. Kwa hiyo yote na yote mimi mpaka kusimama hapa nimekuja kukiri. Naomba msamaha.
Baba Nilo, kabla sijafika kwenye msamaha wako, mimi nilikuwa nina swali dogo sana nataka kukuuliza. Hivi siku zile ulikaa ukafikiria nini kutujia sisi walimu na mapanga, unakuja unavuta sigara ukiwa kama mzazi? Hivi ulifikiria nini? Unaweza kunijibu hilo swali?
Yaani hapo naona unataka kunipandisha mashetani yangu. Na huwa sijawahi kupigwa biti na mwanamke. Kwa hiyo mimi naomba hii mada tuishie hapo.
Weka toto.
Nimekuta hapa nikupe ujumbe umupelekea mwenzio. Mimi si mtoto mwenzie. Ninamuita, ninampa maelekezo, ananisarau. Kwanza amenikuta masetani yangu yamelala. Ningemramba kibao kimoja tu. Chali. Kwa mwambie sitaki mazoea.
Dada, hem njoo taratibu kwanza. Hivi unajua unanishangaza sana. Unachokiongea kuanzia mwanzo mpaka hapo ulipofikia sijaelewa hata kimoja. Haya, rafiki yangu gani unayemuongelea hapo?
Yaka kanino.
Haya, nini ukafanyaje?
Yaani mimi ninamuita vizuri. Ninampa maelekezo kuhusu baba yake. Ananisarau mimi.
Hivi we dada, umekosa kazi za kufanya kwa jikoni au? Mimi hapa shule sija kufuata mambo ya watu, nimekuja kusoma. Wewe unakuja kuniingizia hizo kazi zingine, nitasoma saa ngapi? Naomba usinifuatilie, sawa? Hizo taarifa kama umepewa na baba yake, umepewa na mama yake, nenda mpelekee mwenyewe. Sitaki kuingiliwa.
Leo mafuta lita 5.
Weka 10.
Hivi Achi. Hivi unajielewa kweli wewe? Hivi si nilisha kukataza hichi kisketi chako shule? Na tulikuita hadi kikao na tukakwambia kuhusu hichi kisketi chako. Haya, hebu niambie, ni kwa nini mpaka leo uko na hiyo sketi?
Hivi madam, kwenye hii shule mimi nina kasoro gani na wanafunzi wengine au mimi nina utofauti gani? Maana kila siku ni mimi Achi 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 Achi. Basi jamani, siku nyingine nipumzishwe au mimi na damu ya kunguni, si ndio? Na kuhusu hii sketi madam, ni kweli nimewaelewa, nimewasikiliza, najua ndio kila siku mnaniambia kuhusu hii sketi. Lakini fundi wangu bado hajarudi.
Ndio jibu nilikuwa nalisubiria. Hivi mtoto una shida gani? Ni dharau au ni nini? Halafu wewe na Mwalimu Niro kuna nini kinaendelea? Maana kapata taarifa za wewe kutokuwa na mimba. Amefurahi, amefurahi, amefurahi mpaka basi. Eh? Kuna kitu gani kinaendelea? Unaweza kuniambia Achi?
Lakini madam, mbona hii shule mnapenda sana kuniandama mimi? Eh? Nina kasoro gani na wanafunzi wengine au mimi nina tofauti gani au nina damu ya kunguni gani ambayo nachukiwa na kila mtu? Sio walimu, sio wanafunzi wenzangu. Nimechoka jamani, nachoka, nipumzisheni siku moja moja niamke vizuri hata mimi. Yaani kila siku shida mimi tu, maneno kibao, humu shule Achi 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 Achi, nachoka.
Wewe unahisi tunakuchukia, si ndio?